Ndiyo, kwa mara nyingine tena hii ni DGTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya DGTV. Mtangazaji wako ni Daudi Grishon nikiwa na mwandaaji Jumanne Musa. Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kutrack call ya mpenzi wako ama partner yako yoyote yule, ya kutrack kwa kutumia either call ama SMS. Kuna kodi maalum ambazo unatakiwa upige kabla ya kumconnect mtu. Kodi hizo kwenye upande wa SMS, naomba tuelewane vizuri. Kwenye upande wa SMS, na ukifanikiwa kushika simu ya mpenzi wako kwenye upande wa SMS, kodi hizo na hizi kodi unatakiwa uziweke kwenye simu yake, sio simu yako, kwenye simu yake. Ukiweka kwenye simu yako kidogo itakuletea madhara, maana atakao kuwa anakupigia wewe itakuwa yeye ndiye anaziona na yeye ndio atakiwa aziruhusu ili kuja kwako. Kwa hiyo ukiziweka kwenye simu yake itakuwa akipigiwa yeye, zinakuja kwanza kwako, ndio utaziruhusu kwenda kwake. Kodi hizo kwenye upande wa kupiga, inamaanisha call forwarding. Kwenye upande wa kupiga, utapiga nyota 21 nyota, unaingiza namba yako ya simu. Muda huo hizi kodi unazipiga zikiwa kwenye simu yako, unaingiza namba za simu, mfano kama ni 06 85 65 24 11, no 11, alama ya reli. Hizi ndio namba zako ambazo unatakiwa, hizi ni kodi ambazo unatakiwa uweke kwenye simu ya either mpenzi wako ama sponsor yoyote yule. Ukishapiga hivyo utajaribu kwa kupiga, na ukishajaribu utaona matokeo. Nadhani video hii utaipenda. Ukija kwenye upande wa SMS kuna kodi pia za kupiga, nazo unatakiwa uweke kwenye simu za either mpenzi wako ama sponsor wako. Kuna kodi za kupiga, hizo kodi kuna utapiga nyota 55 68 79 nyota, unaingiza namba hizo, namba zako hizo. Naomba tukumbushane tena, unatakiwa ufanye hivyo kwenye simu ya mtu unayetaka kumhaki, sawa, kumhaki. Ehe, utapiga hizo kodi then utaingiza namba za simu 06 hiyo 85 25 11 33. Hizi ndizo tuna imagine, hizi ndizo namba zako ambazo unatakiwa uweke kwenye simu ya either mpenzi wako unatakiwa uwake SMS zake uzione. Akitumia SMS cha kwanza utaziona wewe. Ukiziona wewe kama ni SMS mbaya hautaziruhusu, kama ni SMS nzuri utaziruhusu kwenda kwenye simu yake. Asante sana kwa kunisikiliza. Jaribu baadaye uta comment hapo kama utakuwa umeelewa, kama utakuwa hujaelewa utaniambia ili nitengenezee video nyingine ya kukuelewesha vizuri. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwaheri.